Niwashukuru wote wageni waalikwa waliojaliwa kufika kwenye hadhara hii. Nawashukuru sana kuja kutupa sapoti kuhakikisha jambo hili letu la furaha tunajumuika pamoja. Lakini nawashukuru wapambanaji wangu wote wa matawi 11, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wenzangu na wale ambao si wanachama cha Mapinduzi, washabiki, wakereketwa, kuhakikisha tunashika dola kwa nafasi ya udiwani kata ya Tabata. Nawapongeza sana. Lakini siishii hapo, nawapongeza zaidi kuhakikisha tunakuwa na mbunge anatokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini mwisho nawapongeza zaidi kuhakikisha rais wa nchi hii anatoka Chama cha Mapinduzi. Nani kama CCM? Mimi naitwa kwa jina Sudi Kasim, mwenyekiti wa kata hii ya Tabata. Leo tuna jambo, nafikiri wote mlioko hapa mnajua nini kimetukutanisha. Tulifanya uchaguzi, tulikuwa tunatafuta diwani wa kata ya Tabata, lakini tunatafuta mbunge, lakini tunatafuta rais. Kata yetu tulikuwa tunatawaliwa na upinzani. Tumetawaliwa na upinzani takriban miaka 5. Adhima kubwa tumeipata, wanatabata nyie mashahidi. Lakini tulisema sasa basi, uongo kweli? Tulifanya uchaguzi wa kura za maoni na hatimaye tukamaliza, tukapata mgombea anayetokana na Chama cha Mapinduzi wa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Tukajumuika kwa umoja wetu kuhakikisha chama kinashika dola na si vinginevyo. Na kwa uwezo wa Mungu siku zote umoja ni ushindi. Uongo kweli? Mimi naamini kwa umoja wa wanatabata tulioshirikiana nyumba kwa nyumba, ambao hatukulala kuhakikisha diwani Omari Matulanga anakuwa diwani, tumefanikiwa. Uongo kweli? Kwa hiyo leo ni siku pekee kwanza ya kujipongeza sisi wanatabata wote kwa ushindi huu wa kurudi kuwa na diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Haikuwa kazi ndogo, nyie mashahidi. Maneno yalikuwa mengi, watu hawakulala, miluzi ilikuwa mingi, lakini tulikuwa tunakomaa nayo. Uongo kweli? Kuhakikisha chama kinashika dola, na hatukupepesa macho, tulikomaa. Nyie mmekuwa mashahidi, na hatimaye Omari Matulanga amekuwa diwani wa kata hii. Kwa hiyo ni juhudi zetu sisi wanatabata wote, sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi wote, sisi viongozi wa kata ya Tabata na matawi wote. Kwa hiyo leo tuna furaha sana, tuna furaha kwa ajili ya jambo hili. Tumeona sisi kama Chama cha Mapinduzi kata ya Tabata lisipite bure bure.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu. Mungu muweza wa kila jambo. Kwa baraka na utukufu wake yeye ameweza kutuvusha. Tulipambana sana. Tuliinadi ilani ya CCM. Tulipita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Jasho lingi litutoka. Lakini hatimaye Chama cha Mapinduzi kikashika dola. Na kama mnavyojua ndugu zangu, Kata yetu ya Tabata ni miongoni mwa kata ambazo miaka 5 iliyopita ilikuwa iko upinzani. Lakini sasa baada ya jitihada zetu kumwomba Mungu, kata hii imerudi CCM. Sasa ni wajibu wetu sisi wana CCM kuhakikisha yale ambayo tumeyasema kwa wananchi tunakwenda kuyatekeleza. Leo nimepata taarifa kutoka kwa uongozi wa chama kata yetu wakiniambia imeandaliwa tafrija ya shukurani kwa ajili ya kuwashukuru wana CCM wenzetu na wananchi wa Tabata kwa kushinda. Nilitumia muda mwingi kutafakari sana, lakini mwisho nikasema nina kila sababu ya kuja kuungana nanyi kwa ajili ya shukrani. Kwa nini nilitumia muda mwingi kutafakari? Nilitafakari kwa sababu sisi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Magufuli, kila tulikopita kuinadi ilani ya CCM, kila tulikopita na kuziona shida za wananchi, tulisema tutaisimamia ilani na tutatatua hizo changamoto na shida walizokuwa nazo wananchi. Sisi kwenye makata na hata rais nchi nzima. Kwa hiyo jambo ambalo nilikuwa nikilitafakari ni namna gani tunakwenda kupambana na changamoto hizo. Nataka nikwambieni wana CCM wenzangu na wananchi wa Tabata, yawezekana neno la shukurani kwangu lingechelewa, lakini harakati za kutafuta maendeleo kwenye kata yetu zingekuwa zimeanza. Naomba nitumie fursa hii kuishukuru kamati ya siasa ya kata yetu ya Tabata ikiongozwa na kaka yangu Sudi Kasim Sudi na mtendaji mkuu wa kata yetu baba yangu Haruna Alphonse kwa kuniongoza kuanza hili la shukurani. Nami nitumie fursa hii kuwashukuru wana CCM wenzangu na wananchi, kuwaambia na washukuruni sana. Na washukuruni mimi na chama changu cha Mapinduzi. Lakini liko jambo lazima niseme. Tumeomba ridhaa hii sisi CCM na tukaipata. Na tunakiri miaka 5 iliyopita kata hii ikiwa upinzani hakuna kilichofanyika. Mnakumbuka, na leo kwenye risala hapa nimesomewa, tulikuwa tunahubiri miundombinu pambana nayo, tulikuwa tukihubiri kero za takataka, mikopo kwa kina mama, vijana na walemavu. CCM oye! Niseme hilo mmenipa ukumbusho, na ni kweli jambo ambalo tulikuwa tukiliahidi. Mimi kama diwani wa Chama cha Mapinduzi ninao wajibu wa kulisimamia hilo kwenye kata yetu. Lakini naomba nitumie nafasi hii nami niwakumbushe viongozi wa chama changu kuanzia ngazi ya kata, matawi hadi mashina, kwamba nyinyi ndio wasimamizi wetu kwenye kutafuta maendeleo.